Yako taarifa yako, tunaomba
Wakashaanza kutuzinga.
Usijali, tuko kwa ajili yako.
utufunike pazia, alafu tuhesabu kuanzia tatu mpaka moja ili utufungulie flyover yetu, alafu uende ukakate utepe.
Picha ni
Tatu, mbili, moja.
Picha ya kwanza inaonyesha hapa tupo katika harakati ya flyover, lakini katika hii picha ya chini inaonyesha.
Hesabu tatu, mbili, moja. Makofi kwa Dkt. Mwinyi.
Tukiwa tunaadhimisha miaka 62 ya mapinduzi yetu matukufu, tuko hapa kufungua rasmi daraja hili la kwanza katika historia ya Zanzibar, flyover hii mpya. Kisha nichukue fursa hii niwashukuru sana kampuni ya CCECC kwa kazi nzuri wanayoifanya. Tuliwakabidhi kazi hii, wakatuambia barabara zote za mjini Unguja za ndani na zile za barabara kuu na za ndani watazikamilisha mwezi Disemba, na kwa kweli walikuwa wanakwenda vizuri. Kama kuchelewa, tumechelewa sisi katika masuala ya fidia, lakini leo wangekuwa washatukabidhi kazi zote. Wanafanya kazi nzuri ya viwango kwa wakati. Nawashukuru na nawapongeza sana. Lakini swala la fidia tunalikamilisha ili baada ya muda mfupi waweze kukamilisha kazi yote tuliyowapa, watukabidhi, na ikiwezekana kabla ya mwisho wa mwezi wa Juni tuwe tukamilisha kazi zote. Nataka nitoe wasia kwa mambo matatu. La kwanza ni wasihi wananchi tuitunze miundombinu hii ya barabara, ya madaraja, ya flyover. Haya ndiyo maendeleo ya kweli. Barabara ikipita inaleta maendeleo makubwa katika maeneo yetu. Thamani za nyumba zetu, za ardhi zetu zinapanda mara moja ukipitishwa barabara. Leo hapa tunapozungumza, hizi nyumba zilizokuwa pembeni mwa barabara bei yake sio ile ya zamani. Lakini sio hapa tu, hata vijijini ambapo barabara zimepita, thamani ya ardhi imepanda, thamani ya nyumba imepanda. Alimradi maendeleo ya kweli husababishwa na miundombinu. Kwa hivyo tuitunze, tuhakikishe kwamba miaka 5 baadaye tukipita hapa daraja linakuwa hivi hivi bila ya kuwa limeharibiwa haribiwa, limegongwa gongwa, taa zimevunjika. Tunataka libaki kama lilivyo kwa miaka mingi ijayo, ili vizazi vijavyo vione alama tuliyoiacha. La pili, nataka niwaombe wananchi tuwe tayari kupisha miradi ya maendeleo na serikali itatoa fidia stahiki. Ndugu zangu, leo tukisema kila mtu asikubali kuondoka, hatuitendei haki nchi yetu. Maendeleo haya ni ya wengi, si ya mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja akisema mimi, wote wamekubali kupisha barabara, mimi sitoki, hatakuwa hatutendei haki, kwa sababu barabara hii ina manufaa kwa jamii nzima. Kwa hivyo tunachoweza kusema hapa ni kwamba tuwe tayari kupisha maendeleo na serikali itatoa fidia stahiki.